Atakapopata fedheha hajafikwa na fedheha kuliko fedheha ya akhera. Tunasemaje? Watoto imekuwa hawajui wazee wao. Sasa hivi imekuwa suruali watoto wa kiume washazishusha mpaka chini, makalio yote yako nje. Akili za mtu hizi. Watu wanaambiwa wavae nguo, wao wanakwenda uchi. Si sawa sawa na ng'ombe kumvisha suruali. Maana itakuwa haimwingii na yeye haimalizi, yatabakia makalio nje. Kwa hivyo na hawa na wao wamekuwa suruali ziko chini ya makalio. Hali hii tunakwenda nayo mpaka mtu mama yake hamjui nani mama yake. Dingi, anamwita dingi, dingi, dingi. Mwanangu we vibaya, dingi we dingi, acha noma hiyo. Yani hakuna mpaka heshima kwa wazee imevunjika. Yote ni nani? Alokwenda kuchukua madawa ya kulevya akayaleta katika nchi. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ameshakata hoja Mwenyezi Mungu, hakuna tena hoja yoyote ambayo itakayozidia hii. Ametoa hukumu Mwenyezi Mungu, hakuna tena mwingine yoyote wa kuabudiwa, wala hayupo na wala haijaanza toka enzi labda yuko mwingine. Hapana, ni kuonyesha kwamba haitotokezea wala hayupo. Atakayetokezea kumwabudu mwingine au akazusha mwingine, basi huyu amefanya jambo kubwa sana na ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wawili wafanyiwe ihsani. Sasa mama ihsani ameikosa kwa sababu mwanawe anakula madawa ya kulevya, ameuliwa katika njia za kinyemela, yu hai lakini maiti. Si hata wakorofi wa dunia anasema eti kwa kuwa kapendwa, lakini yule anompenda hataki, basi anasema si maiti niko hai. Yani sio maiti lakini yuko hai, anajiona yuko kwenye hilaki. Sasa je, na hawa wenye kula madawa ya kulevya si maiti, wako hai, lakini hawa wameshakufa kabisa, wameuliwa hisia zao, wameuliwa akili zao, wameuliwa maarifa yao, wameuliwa kujitambua wao ni nani, wanakwenda kama wanyama. Tena wanyama wana daraja ya juu kabisa. Tunasemaje kwa hili? Tumeshaumia. Mama sasa jina limebadilika, huitwi tena mama. Watoto vijana unao pengine ndo katika hao walioathirika na madawa ya kulevya, wameuliwa katika njia za kinyemela. Anakuita bimadha, haieleweki we ni nani. Sasa imekuwa bimadha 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 na wengine washazoea, wengine hata hawali madawa ya kulevya, lakini zimekuwa ndo lugha za kijana sasa hivi. Baadhi yao vijana wengi wakiwaita mama zao wanawaita bimadha, na bimadha na yeye akiitwa oh, anaitikia oh, bimadha hata halijui na yeye yuko wapi, hajijui yeye ni nani, yumo tu. Anaona ni maendeleo kwa vile mtoto anamgeia shilingi 2-3, kwa hivyo kumuondolea heshima, yeye anatizama mali, anatizama pesa, kwa hivyo yuko tayari aitwe bimadha, lakini kaletewa kitambaa kutoka China. Yuko tayari aitwe bimadha, ndani katiliwa ties. Yuko tayari aitwe bimadha kwa sababu kaletewa mtumishi ndani ya nyumba. Kwa hivyo akiitwa bimadha anaitikia poa na yeye. Bimadha, poa. Uhuni jua uhuni, mtoto fisadi, mzee je atakuwa nani? Mambo haya yameenea. Uuaji huo tunasema bado madhambi makubwa, si uuaji peke yake tu, madhambi hayo yameenea. Madhambi makubwa hayo yenye kumsababisha mtu akaweza kuangamia, ikawa hatoki, hana nafasi, ukiwemo na ushirikina. Hapo tena kwenye shirki ndo hatari.
Wanarogana wenyewe kwa wenyewe. Nikisema wenyewe kwa wenyewe, wake wenza hao. Kwa kurogana imekuwa sifa sasa, imekuwa sababu watu kuwa wake wenza wakarogana. Hebu tuwatizame wenzetu, hawakuwahi kuwa na ndoa kama hizi tunazofanya sisi, ya mwanamume kuwa na wake kuanzia wawili mpaka watatu mpaka wanne. Je, viroja vya kurogana, kufanyiana ushirikina vilikuweko? Je, leo vinapatikana kwa sababu gani? Mpaka inafika muda mume anapata matatizo kwa sababu ya ushirikina wa wake zake. Mume anaanguka chini, puu, linalala hapo, kila kitu hapo hapo, kujisaidia hapo hapo, hajulikani na maneno yanambabaika, mdomo umekwenda pembeni kama anavuta kiko. Halafu kila mmoja ajitie mapenzi, huyo kwa kwako hakai, na nitauguzamie. Kila mmoja nauguzamie. Nyie ndo mlomuua mwenzenu au ndo mlomfanyia wa ufisadi huo, kwa kwenda kutafuta majini, kwa kwenda kutafuta ushirikina. Na hili tutalisema, wanawake sasa hivi kwa ushirikina mko juu. Naambieni na kuoneeni, lakini huo ndio kweli. Wanawake kwa ushirikina mko juu, wengine mnawaroga mpaka waume za watu wanababaika. Mume anacheza mdomo, akikuona wewe hajui anasema nini. Manake imekuwa kama kakamatwa na polisi, kumbe kapata jana jike kurumbembe kumba uhenga. Tutasema kwa mujibu wa lugha zilizokuwepo ili mtufahamu vizuri haraka. Midamu hatutukani. Kurumbembe, kurumbembe la kweli kweli. Nikamtizama mwanamume hapo hapo anainua mikono juu mwenyewe, anainua mikono juu, mwanamke anatia mikono mfukoni. Balaa gani hii? Si ya kucheka hayo. Hasara iliyoje hii! Huu ni msiba. Watu hawana raha kwa ndoa zao, hawakai vizuri, na walopata ndoa kazi yao ndo hiyo. Yule kenda kule eti apendwe, yule kenda kule apendwe. Matokeo yake jana dume linaanguka chini puu. Tena kila mmoja atajifanya na mapenzi, yule akalete feni la kwenye meza, mwingine aseme yeye aje na kipepeo chake kina mafumbo, tena aje kumpepea. Hapo hapo zinaruka ngumi hapo hapo, kwa sababu hawa washirikina. Yule kaja na chakula hicho hujampa mwenzangu, hicho nakujua ubaya wako, hicho hujampa, nakujua. Kumbe na yeye kashakwenda kutizamia huko, kashakwenda huko kutizamia. Kadhaba munajimu walau kana sadiqa, amesema uongo mpigaji ramli ya nyota, hata kama atakuwa amesema ukweli, hata kama vile unavyoona amesema mbona imetokea, mbona kweli, lakini bado atakuwa amepita njia sizo na amesema uongo. Je, leo mambo kama hayo katika jamii hayapo? Tizama balaa leo sasa la ushirikina. Tizama sasa nyumba zilivyokuwa haziaminiwi sasa kwa ushirikina. Tizama mashaka sasa yaliyokuwepo hivi sasa hivi, balaa limekuwa kubwa. Na nikisema kwamba wanawake wamepanda chati kwa ushirikina, si kama mnatukanwa, ili muache kabisa, waache balaa hili, kwa sababu sasa hivi utawapata wanawake wachache sana waliokuwa si washirikina, wachache sana. Na ukipata mwanamke aliokuwa si mshirikina, basi umefaulu, lakini sijui kama utampata kwa rahisi. Bora ukatafute TV ya mtumba utaipata nzima.
Ni watu ambao wakati mwingine katika maumbile yao kama hawajiamini uzuri hivi, ndio maana akaambiwa waongozwe na wanaume. Sasa pale ikiwa hajiamini anatafuta kigezo, nifanye nini? Ah, babu wewe si Mungu mtupu, itakuwa lazima na mkono wa mtu. Hebu we usikae we hivi hivi bure bure, mchupe we. Ala, unachupa mipaka ya Mungu sasa eh? Prrrr. Safari. Waganga wazuri wote wanawajua wao. Si nikisema wazuri si labda ndo wanavyofanya vizuri eh? Maana wanaofanya mambo yao kwa haraka, akiamua kuua anaua kwa haraka. Nasema mtizame huyo hapo, mtizame mtu wenyewe ndo huyo anakuhangaisha mtizame. Ah, basi hakuna tabu, mtofoe ile jicho lake hilo. Ukisha mtofoa hapo kesha huyo. Wanajifanya waungu watu hawa. Na akitoboa pale piu na huku mtu kaanguka pindu. Je, mwanamke we hujachangia hayo wewe kufanya ushirikina, ukamfanyia mke mwenzio ushirikina, halafu unasema nafutarisha Ramadhani hii. Ungeenda kupatana na mke mwenzio kwanza, usijitie kuzuazua, ungepatana na mke mwenzio kwanza. Wengine wamo humo wake wenzao, wamo humo humo, na kamuona mke mwenzio anajificha hivi Ramadhani yote, eti kaja sikiliza mawaidha huyo, anamuona mwenzio anajificha, mimi sitaki anione kisirani kama nini yule, namchukia kama nini. Tena ndio inapofika pahala eti wengine wanasema kwamba ukewenza una mashaka. Tunasema ukewenza hauna mashaka, ukewenza una utamu ndani yake, na kama hujawahi kuupata utajuta. Sawa eh? Sikujuta kwamba unajijutia kwamba ulivyofanya vibaya, kuna vitu vitamu umevikosa. Kama utapata mke mwenza hasa anomuogopa Mwenyezi Mungu na wewe ukawa unamuogopa Mwenyezi Mungu, mume wenu akawa mmoja, hapa umefaidi. Kuna vitu utavipata, kuna vikorombwezo. Msitake niaseme mengi, kuna vikorombwezo vinatokezea. Kuna siku wewe utachoka, umechoka bwana anakwenda nyumba nyingine, wewe unapata kujiproud vizuri, unajiproud uzuri. Siku anokuja zamu yako wewe, nisikilizie mambo. Lakini bwana kakung'ang'ania peke yako, unafanya mchezo. Utayaweza? Utayaweza? Au unang'ang'ania tu? Tena ndo mara uende kwenye uzazi wa mpango, unaua kinyemela sasa. Unajidai kuingia kwenye uzazi wa mpango, sijui nani na nini. Maana kuna mambo mengine yanatakiwa kwenye dini yetu yapo, lakini sasa watu wanayatafuta nje. Sijui mara watu wakafungwa vijiti, sijui mara ambiwe watu chukueni vidonge mujiweke huko kwenye mambo. Lakini kumbe mambo yapo mazuri tu. Njia moja katika mambo ya kizazi kupunguza kidogo, angalau mkajisaidia na watoto wakafika muda mzuri. Mojawapo kuwa na wake wengi, mume akiwa na wake wengi atakusaidia. Jengine kutizama kalenda kinamna gani zile tarehe zinavyokwenda. Pia madaktari na hilo wanakubali. Sisi tuna daktari mzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatokezei mwingine. Tunatamba kwa hilo. Mtaalamu tunaye kabisa, mtaalamu tunaye, tena tunaringa, labda tusimtumie wenyewe tu. Kuna mambo mazuri kabisa yanapatikana. Sasa hali kama hiyo, na kuna mambo mengi, kuna tija nyingi inapatikana katika suala la ukewenza. Ndani yake kunapatikana mapenzi. Mkipendana sana mke mwenzio wewe, watu wanaweza wakafanya donge na wakafanya chuki, wanaweza wakafanya donge na chuki na hasadi. Yaani unajua kwamba mimi nimeshapata ndugu yangu, tutaishi wote, Mnasaidiana shida raha, bwana wenu mmoja, mnajisikiaje wewe? Siku anatoka bwana huku anakwenda kwa ndugu yako, basi siku ile anakwenda kwa ndugu yako, wamchumia sumini bwana, wamchumia na vilu, uchavijua nikisema vilu, basi unachuma na hivyo vilu unapeleka. Raha si raha tena. Atokezee mtu aseme mimi nashangaa maisha kama haya, watu wameoa wake wanne, wameambiwa na nani? Kwani naweka kwambia nani uje hapa duniani? Humjui alikwambia wewe, alikuleta hapa duniani nani? Wewe unakufuru, unakufuru kwa shibe shibe za ajabu ajabu, shibe ambazo hata hazitambulikani. Humjui mtu mbele wala nyuma. Akitokezea kwa mbele unaona yuko nyuma, ndo wa nyuma. Akitokezea kwa nyuma unaona yuko mbele. Kwa hivyo mtu anaona yuko tayari amkufuru Mungu. Ukimuona yuko mtu ajabu ajabu akufuru Mungu tu. Kwa nini ufanye hivi? Na nyie hapo kasema kweli, hapo tunaonewa. Nyinyi mtaonewa maisha, mtaonewa maisha midamu hamtaki amri za Mungu. Kama mnawasikiliza watu wa ajabu ajabu wenye maneno ya ajabu ajabu kwamba wake wengi wanasababisha ufukara, tunasema vipi? Hakuna jambo ambalo linaleta utajiri kama ndoa yenye wake wengi. Chukia, nuna, kufa. Hebu jitizameni nyinyi wanawake wengi wenu, hebu angalieni. Huyo anakuambieni kwamba kila mtu achukue mke mmoja mmoja, mwanamume achukue mke mmoja mmoja kwa kutokana na hali ya maisha. Sisi tunahofia maisha ya dunia. Sisi hatuhofii maisha ya dunia bwana, sisi tunahofia maisha ya akhera. Kama unahofia maisha ya dunia peke yako, dunia tunapita tu hapa, tunapita tu, usihadaike haya maisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maishatul akhira, maisha yako akhera, huko ndo kunako maisha. Huko watu ndo watatanua, huko watu ndo wana majumba, huko watu ndo wana starehe, huko watu ndo wana mabustani, huko watu ndo wana vitu vizuri vizuri. Huko havileti vitu vya mtumba huko kutoka Ulaya, ikawa vurugu tele, watu wamejaa. Leo mazikoni haupati watu kuliko ukileta vitu vya mtumba nchi hii. Yaani tulivyokuwa malimbukeni wa shamba wa ulimwengu, kila siku vitu vinaletwa havitoshi. Watu utaona wamejaa madukani wa kwenu. Tena ndo kabisa hivi karibu na sikukuu hii ndo kabisa majumbani wanaume washavimba masikio kwa kufikichwa kwa mchanga wa vyombo ule. Maana mchanga wa vyombo ule mwanamke anauchukua anamchikicha mwanamume, utanipa sikukuu, kama hukunipa sikukuu tutatambuana leo hapa leo. Wanaume masikio anawasha, utafikiri ametiwa pilipili, kumbe kafikichwa na mkewe. Analetewa orodha, mtu analetewa orodha. Utafikiri labda akaenda kuchekiwa maradhi hospitali, anaambiwa wewe una matatizo gani, wewe una kaletewa cheti chake, kumbe ile orodha special mwanamke kaiandika watoto wake wote 10 na idadi ya nguo zinazotakiwa na viatu tena vya design yebo yebo hamna. Hatari. Halafu hakika ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Ungetubia haya kwanza, ungelitubia haya kwanza. Waume hawana raha kila ikikaribia Ramadhani, baada kwamba wajikaze sana na ibada, unamkuta mtu katulia msikitini, unaona labda analeta tasbihi, labda anamkumbuka Mwenyezi Mungu, anafanya adhkari, katulia, labda ana dua zake special, lakini anafikiria nyumbani hakuendeki, maisha msikitini ndio bora zaidi, na ingekuwa huu msikiti ndio nyumba yangu mie ngestarehe.
Qalu inna lillahi, mpaka anakuja kutolewa na mhudumu wa msikiti. Humu ni pahala mwa ibada tu, usikae kiasi. Manake nini? Msikiti nyumba ya Mungu, si ya kwako wewe, toka. Tunafunga msikiti saa hizi. Hana raha, anasema msikitini pahala pa utulivu, kumbe zogo limekuwa kubwa nyumbani huko. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya fujo. Wala tasrifu innahu la yuhibbu almusrifin, wala msifanye fujo. Sasa hivi watu wameisahau hata Lailatul Qadri, watu hawanayo tena, wamesahau watu. Tutafikia pahala hata zakatul fitri watu hawatotoa. Kila mmoja anajifanya hana uwezo. Majumba tayari yameshatiwa taizi, vituko tulivyo navyo hivyo. Ikikaribia kumalizika Ramadhani, fenecha nyingine ndani ya majumba. Saizi watu mazulia mazulia, akina nyundo wengine tushaokota mazulia, tunayo nyumbani kwetu. Tunaburura burura, ndo hayatakiwi. Bwana kashaambiwa hili lishakwisha, wewe sema, lakini hili lishakwisha. Uje nitie aibu mie sikukuu hii. Sitafuti kuja kutoa aibu, uso sina pahala pa kuweka. Una pahala pa kuweka, kautie ndani ya moto. Utakaa vizuri, uko ndo pahala pake hapo. Uso nitaweka wapi? Kwa hivyo saa hizi hatusemi watu wasipambe majumba yao, hatusemi watu wasitafute vizuri, lakini Mwenyezi Mungu anakataa israfu. Na mtu anafanya israfu mpaka anasahau majukumu. Kwa hivyo watoto sasa hivi wana orodha kubwa sana. Baba kapelekewa orodha, utafikiri ana matatizo ya afya, kapewa na daktari, anaanza kushtuka. Anaambiwa Othmani, tena akiitwa Othmani basi si haijambo. Ochu nguo 5, viatu pea 2, Saidi, Chidi, au mnamwita naye Side, Side, Side nguo 5, viatu pea 2. Jamaa kila akitizama asema Majumbani hamkaliki, mna moto. Na wengine sasa huko majumbani wanaume sasa hao sasa wengine sasa wanashindwa hata kutoa zakatul fitri majumbani kwao, watoto hawavai vizuri. Sasa yuko kwa huyo tuliomtaja pale mwanzo, mnamjua, Kumba Uhenga, anyang'anywe anyang'anywe mpaka suruali anakamatia hii. Kila siku mkeo anamwambia mimi sina bwana, fanyeni hivyo hivyo, hichi chakula korogeni tu nyie, korogeni tu nyie, korogeni tu. Tuko pamoja eh? Sijaondoka, tuko kwenye shirki, msijibabaishe bure, tuko kwenye ushirikina. Jambo hili linaleta mashaka sana. Kuna wanawake sasa hivi hazitulii hedhi zao, zinakuja kila wakati kwa sababu ya ushirikina, sio za kawaida, hawapati kufanya ibada vizuri. Wengine akizaa mtoto anaambiwa haya, anakwenda. Akizaa mtoto anakwenda, twende, balaa imekwisha. Hana bahati hata ya watoto kwa sababu ya ushirikina. Unafikiri Mwenyezi Mungu haya hayaoni? Si anaachia tu atizame vipi mwanadamu kinamna gani ataweza kumkumbuka Mola wake, imma shakira wa imma kafura. Sasa je, kuna watu wamechagua sasa kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine kuna wanawake wanajisiri sasa hivi, lakini mambo ndo hayo, usitoe siri za watu, haitakiwi. Lakini kuna wengine mpaka nywele zile haoti, nywele zimechukuliwa na washirikina. Mke mwenziwe kaenda kwa msusi ambaye anamsuka Yule mke mwenzio anaambia mambo yote fanya, lakini niletee nywele za mke mwenzangu, niletee nywele za mke mwenzangu. Babu vibaya utavyofanya. Maana wakati mwingine huwa kawa zinaingia uzuri, Wengine huwa zinawaingia, zikiwatoka zinatoka vibaya. Babu vibaya we. Babu we anavonkomoa, anavojihashua na anachoringia hasa hizi nywele. Hizi nywele ndo zinazomringisha hizi. Na wakati mwingine na wewe kwa mdomo wako neema ulizopewa na Mwenyezi Mungu ukataka kujisifu, ujimwage. Utanipata wapi nywele kama hii? Kila wakati nywele kama hii. Ala. Mwenyewe umejipeleka. Neema ihadithiwe, lakini mtu asifanye sifa. Ihadithiwe neema, lakini sio ajisifu. Ikawa tena anajisifu, mtu aipata wapi sijui na nini, ala, anazoringia ni nywele. Anakwenda kwa msusi ambaye wewe ndio umemzoea bibi wewe na mke mwenzio, tunazitaka nywele zake yule, tufanyie mipango yote. Anaweza kutoa 100,000 sasa zikakatwa kidogo, anavuta chanua hivi, akivuta chap anatoa pap. Au zile zilobakia unamuona sana zikuchanya kuchanya, naenda kuzifukia, kumbe unaenda fukiwa wewe. Zinachukuliwa zile, zinakwenda kufanywa mambo ya ajabu ajabu, kinyonyoke, ukijikuna hivi unatoka unga. Utatafuta dawa zote zimekuisha, paru paru, ukijikuna unga. Mume pamoja na kwamba alikuwa anataka mambo ya dini yawepo, lakini akitizama ile nywele tu, maana haiko kikawaida. Ingekuwa kaomba Mungu ndo hivyo hivyo angeridhika, lakini iko nywele alafu ina mambo ya mazingara zingara, kila akitizama panakalika. Fitna ya ushirikina hiyo. Haya ndo mabalaa ambayo hivi sasa hivi yanaongoza. Matokeo yake mtu anaachwa katika ndoa, anatolewa, anakuwa hayuko kwenye ndoa, alokuwekwa anajinata, atanchezea mie kwetu pahala fulani. Na ukisema sasa ukijinata ushafanya maovu, mie kwetu pahala fulani, basi pale pahala panageuka. Mungu anakwambia kwenu motoni. Hukujui tu huko ndo kwenu. Tunasemaje kwa hilo? Yajitanibuna kabaira al-ithmi, wenye kujikinga na madhambi makubwa. Wal